Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo nimewaletea kitu kimoja kizuri sana ambacho hichi kinatuzunguka sisi katika maisha yetu. Kuna jambo Muislamu usipolifanya jambo hili, basi sheitani anakuchezea kwelikweli shekhe. Pale unapovua nguo zako, kama ukufanya jambo hili ambalo leo tunakwenda kulielekeza hapa, sheitani anakuchezea sana sana. Yaani sisi katika Uislamu hakuna kitu ambacho Mtume akakiacha bila kukieleza, yote Mtume amevieleza. Kwa hiyo leo nataka nikueleze kitu gani Muislamu ukifanye kipindi ambacho wewe unavua nguo zako, nini ufanye ili sheitani asije akakuchezea. Na niwashukuru wale Waislamu ambao Ijumaa juzi wametoa sadaka zao kwa ajili ya chakula cha mayatima. Mwenyezi Mungu awalipe, Mwenyezi Mungu awazidishie kila kheri inshallah, kwa wao kwa jitihada zao za kutoa sadaka zao hizo, Allah awalipe inshallah. Leo nataka nikupe hii dua, ikamate na nini kakielekeza Mtume Muhammad Muislamu anapovua nguo, kitu gani akiseme. Ichukue hii ndugu yangu na nenda kaifanye kazi. Sheitani sisi kwetu ni adui kama Qur'an inavyosema, na sisi tumfanye kwamba ni adui, tusimfanyie maskhara shekhe. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo Mtume kavieleza, baadhi yetu watu vifuatilii. Kwa mfano, Mtume kaelekeza Muislamu ikifika muda wa magharibi tuwazuie watoto wetu wakae ndani, ule muda mashaitani wanatoka na kutawanyika. Mtume kasema muda ule watoto wadogo watakiwa wafungiwe wapi? Ndani. Lakini isitoshe vile vile hata milango yetu muda ule unatakiwa tuifunge. Na wakati unafunga Muislamu unasema bismillah au bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu sheitani hawezi kufungua nyumba ambayo iliyofungwa kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Lakini Waislamu wengi hatuyafanyi. Nani leo anamfungia kijana wake muda magharibi akamfungia? Nani anafanya hivyo? Nani anafanya hivyo? Hakuna shekhi, tunadharau. Sasa leo nataka nikuelekeze kitu ambacho akakielekeza Mtume Muhammad kwamba hiki ukifanya unapata unakosa kuchezewa na sheitani. Na wale ambao wanakuwa na maswali yao ya private, namba yangu jamani, siku zote huwa naitoa ni 0793 052 052, 0793 052 052. Kwa hiyo leo nakuelekezeni kitu cha kidogo sana, dakika mbili tu inshallah. Baada ya hapo nisikilize kitu gani kinachoendelea. Mtume katuelekeza Muislamu unapovua nguo, yani umeshaingia ndani mwako sasa unavua zile nguo zako, kuna neno moja fupi dogo sana Muislamu liseme. Unasemaje? Unaweza ukalisema kwa urefu ama ukalisema kwa ufupi. Unatoa nguo zako, basi unatakiwa useme bismillah. Ukisema bismillah, sheitani hakuchezei katika kuvua nguo. Kwa hiyo mawili, unaweza ukasema bismillah au ukasema bismillahir rahmanir rahim, yote sawa sawa tu. Hii maneno haya yaseme kila Muislamu pale unapokwenda kuvua nguo yako. Ukiyafanya haya, ukishasema neno hili, basi inakuwa tayari ushajiwekea kinga wewe, sheitani hakuchezei tena. Kwa hiyo ichukue hii, nenda kaifanye kazi. Kwa mfano, kuna thawabu za bure ambazo Waislamu wengi tunazikosa. Pale Muislamu anapoingia sokoni, unapoingia sokoni ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muislamu akiyasema maneno haya, basi kuna thawabu nyingi sana Muislamu anapata, takriban kama 1000 hivi anachukua Muislamu ukisema tu maneno hayo wakati unaingia sokoni. Nani leo Muislamu anasema leo? Nani akiingia sokoni anasoma maneno haya ambayo ni simple, mepesi sana? Watu wengi tunayadharau na wala tuyafanyie kazi. Kwa hiyo ninakupa hii Muislamu kama zawadi, shike na nenda kaifanye kazi biidhnillah taala. Kila pindi Muislamu unapokuwa unaingia pale sokoni unasema maneno hayo. Lakini kubwa la zaidi leo tumekuja kwenye Muislamu pale unapovua nguo zako, aidha usiku aidha mchana, muda wote ambao unabadilisha mavazi yako, basi usisahau kusoma dua hii, kusema maneno haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa kinga, anakupa ulinzi kwamba sheitani anashindwa kukuchezea katika mwili wako, anashindwa kukuchezea kuingia katika mwili wako kwa mtu ambaye amevua nguo hali ya kuwa amesema bismillahi arrahmani arrahim. Kwa leo darasa letu ilikuwa ni fupi sana, kuelekezana tu mambo madogo haya Muislamu ili aweze kuyafanyia kazi biidhnillahi taala. Niseme kwa leo tutaishia hapa, na niwaombe wale ambao wanapita katika darasa zetu, video zetu hizo naangalia, lakini mpaka leo bado hawaja subscribe. Ndugu yangu, usipo subscribe kuna mambo mengi sana unayakosa sana.
Darasa hizi mara nyingi ukisubscribe unazipata kwa wakati, lakini usiposubscribe unakosa kupata darasa hizi kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe wale ambao hawajasubscribe basi wasubscribe darasa zetu, lakini vile vile usiache kulike inshallah na kushare video zetu hizi kwa wengine, ili ujumbe huu uweze kuwafikia na watu wengine, kwa sababu wewe ukiangalia, lakini kuna mwingine ujumbe huu bado haujamfikia. Kwa hiyo ukishare video zetu kwa watu wengine, basi na wewe unakuwa miongoni mwa watu ambao wanaosambaza ujumbe huu kuwasambazia watu wengine, unakuwa kheri sana. Na hizi darasa hizi ukiangalia, hebu ziangalie mpaka mwisho, kuna faida sana ukiangalia darasa zetu hizi mpaka mwisho. Kwa hiyo inshallah kwa leo tutaishia hapa. Tukutane katika darasa zingine zijazo, katika vipindi vijavyo, kwa sababu lengo letu ni kuelimishana, lengo letu ni kufundishana, ili watu waache njia ya batil na waende katika njia ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad na maelekezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah taishia hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.